Dhiki nimeishinda, nimeishinda, nimeishinda kwa jina la Yesu.
Hiyo dhiki nimeishinda, nimeishinda, nimeishinda kwa jina la Yesu.
Hiyo dhiki haitanishinda, haitanishinda, haitanishinda.
Hiyo dhiki haitanishinda, haitanishinda, haitanishinda.
Nakataa kumezwa na dhiki ya ulimwengu huu.
Nakataa kumezwa na dhiki ya ulimwengu huu.
Nakataa kumezwa na dhiki ya ulimwengu huu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa kumezwa na dhiki ya ulimwengu huu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa dhiki ya ulimwengu haitanishinda.
Nakataa dhiki ya ulimwengu haitanishinda.
Dhiki ya chakula haitanishinda.
Dhiki ya chakula haitanishinda.
Dhiki ya afya haitanishinda.
Dhiki ya afya haitanishinda.
Dhiki ya ugonjwa haitanishinda.
Dhiki ya ugonjwa haitanishinda.
Dhiki ya mauti haitanishinda.
Dhiki ya mauti haitanishinda.
Dhiki ya kushindwa haitanishinda.
Dhiki ya kushindwa haitanishinda.
Kwa jina la Yesu, sema nashinda.
Kwa jina la Yesu. Nashinda,
Piga kelele, nashinda.
nashinda, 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 nashinda.
Sema nashinda. Piga kelele tena, piga kelele tena, sema nashinda. Haleluya!
Amen.
Unaishinda hiyo dhiki kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Haijalishi hiyo dhiki ililetwa na nani.
Amen.
Ngoja nikwambie, watu wakwambia wewe una tatizo ambalo haliwezi kupona, na kukumbusha wanaosema ni wa ulimwengu, na kukumbusha tena wanaosema ni walimwengu.
Amen. Amen. Amen.
Walimsemea vibaya hivyo hivyo Yesu, pamoja na kwamba walimsemea vibaya, lakini alikuwa haangalii maneno yao, alikuwa anaangalia neno la Mungu linasema nini.
Amen. Amen. Amen.
Sisi neno la Mungu linatuambia vita yoyote ya ulimwengu tunaishinda, na kuona ukishinda kwenye hiyo changamoto, unashinda kwenye hiyo changamoto. Nasema unashinda kwenye hiyo changamoto. Sema kwa jina la Yesu, ninashinda kwenye hii changamoto, nashinda kwenye hili jaribu, nashinda kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninashinda kwenye hii changamoto, nashinda kwenye hili jaribu, nashinda kwa jina la Yesu, nashinda alivyoshinda Yesu.
Sema nashinda kama alivyoshinda Yesu. Yeye amesema tujipe moyo, tujipe moyo, maana yeye ameushinda ulimwengu kama alivyoshinda.
Yeye amesema tujipe moyo, tujipe moyo, maana yeye ameushinda ulimwengu kama alivyoshinda.
Sema na mimi ninashinda, ninashinda, ninashinda dhiki ya madeni, nashinda.
Mimi ninashinda, ninashinda, ninashinda dhiki ya madeni, nashinda, nashinda jina la Yesu, jina la Yesu, nashinda.
Sema nashinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nashinda. Mwanangu, maneno yoyote waliokusemea, maneno yoyote waliokuongelea, Biblia inasema hivi, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Na anasema pale chini, kiendelea kusoma, anasema silaha ya maneno. Maana yake silaha ya kwanza ambayo adui anaitumia huku duniani ni silaha ya maneno.
Amen. Amen.
Ngoja nikukumbushe kitu.
Amina.
Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia.
Amina.
Wewe unashindwa kwa sababu ya aina ya kile ulichokisikia.
Amen.
Leo ninakubadilishia mtazamo kwenye ufahamu wako.
Amen.
Nakubadilishia pale ulipokuwa unaona huwezi, pale ulipokuwa unaona huwezi.
Amen.
Narudia tena, pale ulipokuwa unaona huwezi, badilisha kwa kinywa chako, sema naweza.
Amen. Amen. Amen.
Nasema ubadilishe usemi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alipokutengenezea kwamba huyu mtu hatafanikiwa, in Jesus name nakwambia tunaibadilisha.
Amen.
Nasema unafanikiwa, nasema unafanikiwa, nasema unafanikiwa.
Amen.
Sema nafanikiwa, sema tena nafanikiwa, sema nafanikiwa, nafanikiwa, nafanikiwa kwenye maisha yangu, nafanikiwa, sitashindwa, sitashindwa, sitaanguka, sitaanguka, sitaanguka.
Nafanikiwa. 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 Nafanikiwa kwenye maisha yangu. Nafanikiwa. Sitashindwa. Sitashindwa. Sitaanguka. Sitaanguka.
Na ikiwa nilianguka, leo hii nasimama tena, nasimama tena, nasimama tena, tena, nasimama imara.
Sitaanguka. Na ikiwa nilianguka, leo hii nasimama tena. Nasimama tena. Nasimama tena. Nasimama imara.
Sema nasimama imara, sema nasimama imara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nasimama imara. Nasimama imara kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ulimwenguni mnayo dhiki. Yesu hajakataa kwamba dhiki haipo.
Amen. Amina.
Mnanielewa watu wa Mungu?
Amen.
Hajakataa kwamba dhiki haipo.
Amen.
Ndiyo maana yeye alikuja kwenye ulimwengu akauvaa mwili wa binadamu, mwili wa mwanadamu.
Amen.
Mwili aliyokuwa nao haukuwa mwili wa uungu, ulikuwa ni mwili wa mwanadamu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aliishi kama unavyoishi wewe, alisikia njaa kama unavyosikia njaa wewe.
Amen.
Ndiyo maana alipojaribiwa kwamba badilisha mkate huu, badilisha jiwe hili liwe mkate ili ule, akasema no, kweli nasikia njaa. Na kwa Alikuwa anasikia njaa kabisa, kweli alikuwa anasikia njaa, lakini njaa aliyokuwa anaisikia haikumtosha yeye kubadilisha lile jiwe, ingawa alikuwa na uwezo wa kubadilisha.
Amina. Amen.
Mtu ambaye alikuwa anaweza akaileta mikate kutoka mbinguni ikashuka watu wakala, asingeweza kuishindwa kulibadilisha jiwe.
Amina. Amen.
Alikuwa na uwezo wa kubadilisha, lakini akasema hapana, hatuishi kwa ajili ya mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kwa Bwana.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo neno linalotoka kwa Bwana ndio hili nakwambia, mwanangu, hautashindwa. Nasema hautashindwa, nasema hautashindwa.
Amen. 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 Amen.
Mwanangu, ukiona unapitia changamoto, ujue kwamba uko duniani au uko mbinguni.
Mm. Amina.
Ujue uko ulimwenguni au uko mbinguni.
Amen.
Ni duniani tu ndio Biblia inasema duniani mnayo dhiki, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini kama mimi Yesu nimeishinda hiyo dhiki, na nyie mnashinda.
Amen. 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 Amen.
Nasema unashinda hiyo changamoto, unashinda hiyo changamoto.
Amen. Amen.
Nasema unashinda hiyo changamoto.
Amen.
Sema nashinda, sema nashinda.
Nashinda. Amen.
Mwanangu, hata kama mazingira unayoyaona, hata kama mazingira unayoyaona ni mazingira kabisa ambayo unaona yanakufelisha, unaona kabisa yanakuangusha, hata kama mazingira yanakuambia haiwezekani, neno linasema nini?
Asante Yesu. Mm. Amen. Mm.
Hata kama madaktari wanasema haiwezekani, neno linasema nini? Neno linasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Neno linasema kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo wakiwa wanasema haiwezekani, wewe unalo neno la Mungu pembeni. Na hii ndio sababu Biblia inasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako.
Amen. Amen. Amen.
Maana yake wanapokuwa wanasema, sio ukasubiri tena uende kwa mchungaji, ni action ya hapo kwa hapo.
Amina. Amen. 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 Amen.
Yaani sikiliza, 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 nisikilize vizuri.
Mm. Mm.
Yaani Yesu wakati anaongea na shetani, shetani anapomwambia badili, badili jiwe hili liwe mkate, Yesu akamwambia ngoja kwanza shetani, subiri nimuombe Mungu.
Mm.
Baba amesema nibadilishe ili jiwe liwe mkate, nibadilishe nisibadilishe? Akwenda kumuuliza Mungu.
Amina.
Yesu, neno la Mungu, sio neno lake, neno la Mungu lilikuwa lipo kwa wingi ndani yake.
Amen. Amen.
Challenge inapotokea hakusubiri akaombe.
Amen.
Challenge inapotokea pale pale imeandikwa, kwa sababu analo neno ndani.
Amen.
Neno la Mungu lisikae kwenye Biblia, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako.
Amina. Amen.
Wakati unafika kwenye hatua ya kufeli, unaona kabisa hii ni dhiki, unalikumbuka neno linasema duniani tunayo dhiki, ulimwenguni tunayo dhiki.
Amen. Amen.
Kwa ile inakukumbusha kwamba mimi pamoja na yote niko ulimwenguni, mahali ambapo dhiki inapatikana.
Amina.
Ikiwa Yesu alisema mwenyewe kwamba ulimwenguni kunayo dhiki, maana yake yeye akiwa ulimwenguni aliipitia hiyo dhiki, lakini pamoja na kwamba aliipitia akashinda.
Amen.
Pamoja na kwamba alipitia akashinda.
Amen.
Yesu hawezi kuandika kitu ambacho hakikufai.
Amen.
Hiki ndio kinachokufaa. Pamoja na dhiki tutakazopitia, pamoja na changamoto tutakazozipitia, neno linatukumbusha tupo kwenye ulimwengu, ulimwengu ambao umejaa dhiki, lakini pamoja na kujaa dhiki, yeye ameushinda, yeye ameushinda.
Amen. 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 Amen.
Na ikiwa yeye ameushinda, mimi ni mtoto wa nani?
Amen.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi, hebu jiseme, mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi sikia jitahidi, mimi ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu mimi. Mimi ni mtoto wa Mungu mimi.
Haleluya.
Amen.
Mwanangu, shetani anakutisha kwa sababu wewe ukishakutanaga na changamoto unaanza kupambana na hali ya mazingira.
Mm.
Ile ngoma haipambaniwi kwenye mazingira, ile ngoma inapambaniwa huku, unaanzia huku ndani.
Amina. Amen. Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu.
Amen.
Likishakaa kwa wingi, likishakaa kwa wingi ndani, halafu nimekutana na changamoto, sitaki kuliacha neno libaki linafurukuta ndani.
Amen.
Hatua inayofuata natakiwa niseme.
Amen. Amen.
Maana yake Shetani alipomwambia badili jiwe hili, hakubaki na hilo neno moyoni, alimjibu akasema, hapana, siwezi kubadili jiwe hili kwa sababu imeandikwa, hautaishi tu kwa ajili ya mkate wa kula, ila utaishi pia kwa kila neno linalotoka kwa Bwana.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Kwa hiyo mimi siwezi nikaishi kulingana na neno utakalolisema shetani.
Amen.
Mimi nitaishi kwa neno linalotoka kwa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo pale issue haikuwa uwezo wa kubadili au kutokubadili.
Amina.
Ilikuwa ni anayesema ni badili ni nani?
Amina. Amen. Amen.
Unanielewa?
Amen. Amen.
Issue ilikuwa ni anayesema ni badili ni nani? Ni shetani.
Nani?
So ikiwa kama mwana wa Mungu, how can I listen devil? Kwa nini nimsikilize shetani?
Amen.
Neno halitufundishi kumsikiliza shetani.
Amen.
Neno linataka tumsikilize Mungu, tuisikie sauti yake, tuyatende mapenzi yake, tumfuate yeye, sio atakalolisema.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana akasema no, ability ninayo.
Amina.
Nao kuna mambo unaweza kuwa una uwezo kabisa wa kuyafanya, lakini usiyafanye kwa sababu hujasikia Mungu akikusemesha kuyafanya.
Amina. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Wewe utaishi kwa neno la shetani, wewe utaishi kwa neno la Mungu.
Amina. Amen.
Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo.
Dhiki. Moyo.
Oh, come on, jipeni moyo.
Moyo.
Kujipa moyo maana yake ni kuvumilia. Dhiki ipo, lakini nasubiria, navumilia.
Amina. Amen. Amen.
Mimi kwenye hii dhiki sitaangukia kwenye hii dhiki, sianguki kwenye huu ugonjwa, sianguki kwenye hili teso.
Amen. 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 Amen.
Sema sitaanguka kwenye hili tatizo, sitaanguka kwenye hii changamoto, sitafia kwenye umaskini.
Sitaanguka kwenye sitaanguka kwenye sitafia kwenye kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, sema nakataa, sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa, nakataa kwa jina la Yesu.
Sitafia kwenye hii shida, sitafia kwenye hii dhambi, sitafia kwenye hii changamoto, sitafia kwenye hili tatizo, kwa jina la Yesu.
Sitafia kwenye sitafia kwenye sitafia kwenye sitafia kwenye kwa jina la Yesu.
Bwana amesema nijipe moyo, nijipe moyo.
Bwana amesema jipe moyo, jipe moyo.
Ikiwa umeushinda ulimwengu, na mimi nashinda.
Kila ameushinda ulimwengu, na mimi nashinda, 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 nashinda.
Sema nashinda, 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 sema nashinda. Oh my God, thank you Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu wa ufunuo wako. Mwanangu unashinda.
Amen.
Haijalishi watu wamekwambieje.
Amen.
Mwanangu, madaktari wanaweza wakakuhakikishia kabisa, wakakuhakikishia hivi, yaani watu hawaponagi.
Amen.
Wale ni wanadamu wapo ulimwenguni.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Naomba ukumbuke hata magonjwa hayakutoka mbinguni.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Magonjwa hayakutoka mbinguni. Na hii ndio sababu Yesu alipokuja, alipomkuta mtu ana ugonjwa, alimponya.
Amen. Amen.
Yaani hiyo inakuonyesha kwamba no way, kwa kuwa mimi nina Yesu. Ikiwa Yesu alipita akawaponya watu, aliwaponya watu ambao hata hawakuwa naye. Naomba unielewe.
Amina.
Yaani alikuwa anapita sehemu, anamkuta mtu hayuko naye.
Amina. Amina.
That time Yesu alikuwa physically, alikuwa anatembea hivi.
Amina. Amina. Amina.
Alikuwa anawaponya watu ambao hata hakuwa naye. And then wewe kwa kumwamini, Biblia inasema kwa kuwa unampenda Mungu, hauna budi kumpenda na mwanaye.
Amina. Amen. Amen.
Mwanaye ndio Yesu. Kwa hiyo tunapokuwa tunampenda Mungu, lazima tuanze kwanza kumpenda Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Tukitaka kumheshimu Mungu, lazima tumheshimu kwanza Yesu.
Amen.
Na Biblia inasema Yesu yuko ndani yetu. Ili madam sisi tumemwamini, yani kigezo cha Yesu kuwa ndani yako sio kigezo kingine, ni wewe tu kumwamini.
Amen. Amen.
Alafu mwanangu, usichukulie kuamini kama ni jambo fulani zito. Ni kuamini mambo anayoyatenda, ni kuamini kwamba mimi siwezi kuishi bila Yesu.
Amen. Amen.
Maisha yangu yote nayategemea kwa Yesu.
Amen.
Kumwamini ndani yako kwamba ni yeye ndio yeye. Tayari unampa access Yesu ya kukaa ndani yako.
Amina. Amen.
Ikiwa aliweza kuwaponya watu ambao hata hawakuwa naye, hao kwa mimi ambaye yuko ndani yangu. Sema napona kwa jina la Yesu.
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 Sema napona kwa jina la Yesu.
Napona kwa jina la Yesu.
Unanielewa? Sema napona kwa jina la Yesu.
Napona kwa jina la Yesu.
Sema ninapona kwa jina la Yesu.
Ninapona kwa jina la Yesu.
Sema napona.
Napona.
Moja ya vitu vinavyozuia watu wasimuone Yesu Watu wasitendewe na Yesu ni kutokuamini, na kutokuamini hakutokani na vitu vikubwa.
Mm. Amina. Mm.
Kutokuamini kunatokana na mazingira uliyokutana nayo.
Amina.
Naomba unielewe, mazingira uliyokutana nayo yasikufanye usimwamini Mungu.
Amen. Amen.
Mazingira yasikufanye usimwamini Mungu.
Amina.
Ngoja nikupe story ya jamaa fulani wanaitwa wapelelezi.
Amen.
Wapelelezi wametumwa na Musa kwenda Kanaani wakapeleleze nchi.
Amina.
Hii sio mara ya pili ambayo Yoshua aliwatuma. Hii ni mara ya kwanza, kwa sababu wapelelezi wameenda, walituma mara hizi mara mbili.
Mara mbili.
Walituma kipindi cha Musa, na hapa ninaiongelea Hesabu sura ya 13.
Mm. Amen.
Naomba tuanze kusoma mstari wa 25. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hawa jamaa wameagizwa na Musa. Musa aliwapa direction, wapeleleze nini, waangalie nini. Wamefika, akawaambia kwanza, angalieni hiyo nchi, ni nchi ya namna gani?
Amina.
Je, ina maziwa na asali kama ambavyo Mungu ametuahidia? Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Naomba nikukumbushe, wote hao unaowaona hapa, hakuna hata mmoja ambaye alitoka Kanaani. Wote waliotoka Kanaani walifia Misri.
Amina.
Hamna hata mmoja, kwa sababu uzao wa mwisho ambao ulitoka Kanaani ni ile familia ya Yakobo.
Amen. Amen. Mm.
Kwa hiyo Yakobo yeye alikaa tayari Kanaani, alikaa kabisa Kanaani akaishi.
Amen.
Wakati njaa inatokea, ndio kipindi cha Yusufu. So Yusufu alinunuliwa kutokea Kanaani akaenda akauzwa Misri.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakushangaza kidogo kwa sababu wakati wanaenda Kanaani, wanarudi Misri, Kanaani, Misri, hawakuwahi kupitiaga njia ya baharini. Yaani Biblia inasema hawakupita njia ya baharini. Kwa kuna njia nyingine ambayo ilikuwepo ukiacha ile ya baharini. Sasa issue sio kupita baharini au la. Hawa watu wamesha wale ukoo wote, yaani kuanzia Yakobo mwenyewe, Yusufu, akina Benjamini, akina Rubeni, akina nani, wale wote wakubwa wote walifia wapi? Misri. Kwa hiyo hao wanaotoka ni kizazi kingine. Kilichokuwa kinawatoa pale kwenda Kanaani ni kitu kinaitwa imani. Walikuwa wanakuwa na imagination, hivi Kanaani kunafananaje?
Amen. Mm.
Tumezaliwa tumekuta wazazi wetu wanasema kwamba kuna Kanaani.
Amina.
Nyinyi huku sio kwenu, kwenu ni Kanaani. Kanaani kunafananaje?
Mm.
Mungu anamtokea Musa, anamwambia Musa, waambie Waisraeli na warudisha kule ambako baba zenu niliwaahidi kwamba wataenda. Jamaa walikuwa wanaenda Kanaani si kwa sababu wamekufika, si kwa sababu wanajua hata kukoje.
Amina.
Jamaa walikuwa wanaenda Kanaani kwa sababu waliambiwa na wanaamini Kanaani ipo, wanaamini Kanaani ni nchi yao.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kweli Kanaani kulikuwa na watu wengine waliokuwa wanaishi, lakini kwa sababu wamelisikia neno la Mungu likisema kwenu ni Kanaani, jamaa walikuwa wanaenda kwa imani kwamba sisi ni wa Kanaani.
Amen. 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 Amen.
Wewe umesikia mara ngapi kwamba Bwana anakubariki? Kuzifikia baraka zako unahitaji imani.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia yangu inasema hawa jamaa wametumwa sasa, wamefika, hawajawahi kufika, ila sasa ndo wametumwa wakaipeleleze nchi. Je, kuna maziwa na asali? Mkifika nichumieni na matunda. Aliwaambia basi chumieni na matunda mlete, ili tujue hali ya ubichi ubichi wa Kanaani ipoje, hiyo nchi ni ya namna gani, inafananaje?
Amina.
Jamaa wametoka wamefika Kanaani, wakachuma na matunda, wamemaliza. Sasa walivyofika, hizi ndio ripoti wanazozirudisha na kukumbusha. Walivyofika walikutana na mazingira ya ulimwenguni. Sema walikutana na mazingira ya ulimwenguni.
Walikutana na mazingira ya ulimwengu.
Sema tena, walikutana na mazingira ya ulimwengu.
Walikutana na mazingira ya ulimwengu.
Mazingira waliokutana nayo ndio unaokutana nayo wewe sasa hivi.
Amen.
Unapotaka kuanza kufanya hiyo biashara yako, kumbuka ndio Kanaani yako hiyo unaiendea.
Mm.
Unapotaka kuanza kufanya hiyo biashara ili uifikie hiyo Kanaani, kuna mazingira fulani yanakuzuia, kuna mazingira fulani yanakwambia hapana, usiende. Sikiliza hiyo story. Hesabu 13 mstari wa 20 na mstari wa 25. Wakarejea baada ya kuipeleleza Mwisho wa siku 40 wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakaonyesha matunda ya nchi. So cha kwanza wakaonyesha matunda ya nchi. Tuwapigie makofi hawa ni wapelelezi wazuri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwamba jamani, tulikoenda matunda ndo haya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Tuwapigie makofi wapelelezi, watu wazuri kabisa.
Amen.
Wewe usijifanye mstaarabu, wapigie makofi wapelelezi. Wewe unajikuta mstaarabu mwenyewe kama waziri, shindwa na ulegee.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie, wewe huna waziri wowote.
Wewe huna uwaziri wowote
Mwambie hapa maarufu ni Yesu tu, usijitie umaarufu.
hapa, maarufu ni Yesu tu, usijitie umaarufu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari wa 28 ndio unaoanza kuleta huzuni, lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari. Hapa panaanza kuleta mtetemeko kidogo. Na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negev, na Muhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Amina.
Tumpigie makofi Kalebu tafadhali.
Amen.
Hao wengine walivyoona, waliona uhodari wa wale watu, waliona maboma, waliona watu wale wa Amaleki, waliona mambo ya kutisha kutisha.
Amina.
Alafu Kalebu pamoja na kwamba aliona, sema pamoja na kwamba aliona,
Pamoja na kwamba aliona.
pamoja na kwamba aliona yule mtu anageuza, anasema sikieni, Bwana yuko nasi, tutashinda mara, tutashinda mara.
Amen.
Anawahakikishia, anasema mimi ndo nimeenda huko, nawaambieni tutashinda.
Amen. Amen.
Vijamaa vinaendelea, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tukapigane na watu hao, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Mmepigana, mmewaua, mmepigana. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya na ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa. Ni nchi inayowala watu wanaoikaa, ila watu wamewakuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba uelewe kwamba ikiwa hawa watu walisema hivi, ile nchi tuliyoiendea ni nchi inayowala watu wanaoikaa, unatakiwa ujue kwamba kuna nchi zinazowala watu.
Amina.
Oh, hujaelewa. Kuna nchi zinazowala watu.
Amina.
Kuna nchi zinazokula biashara za watu.
Amen.
Kuna nchi zinazokula kazi za watu, zinakula ndoa za watu, zinakula watoto wa watu.
Amen. Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nchi ya Tanzania, sema nchi hii haitakula maisha yako, haitakula maisha yako.
Nchi ya Tanzania, nchi hii haitakula maisha yangu, haitakula nchi hii, haitakula watu wangu, haitanila kwa jina la Yesu, haitakula kazi yangu, haitakula watoto wangu, haitakula ndoa yangu, haitakula afya yangu kwa jina la Yesu.
Nchi hii haitakula watu wako, haitanila kwa jina la Yesu. Haitakula kazi yako, haitakula watoto wako, haitakula ndoa yako, haitakula afya yako kwa jina la Yesu. Sema hii nchi, sema kwa kumaanisha, sema hii nchi haitakula watoto wangu, haitakula maisha yangu.
Hii nchi, hii nchi haitakula watoto wangu, haitakula maisha yangu.
Alfa, usikae tu unaniangalia hapo baba. Nyanyuka omba. Huwezi kuwa unashuti alafu umekaa hivi.
Inawala watu wengine, lakini sio kwa wewe, kwa jina la Yesu.
Mm. Amen.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Sema mimi ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Sema tena mimi ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Sitaliwa na nchi, maana mimi sio wa nchi.
Sitaliwa na nchi. Mimi sio wa nchi.
Sikia, nchi inaweza ikawala wenye nchi, inaweza ikawala watu wa hiyo nchi.
Amina. Amen, amen.
Sisi tupo ulimwenguni, lakini do you know what?
Amen.
Anasema naenda kwa Baba kuwaandalieni makao, kwa sababu hapa ulimwenguni sisi ni wapitaji.
Amen. Amen.
Hapa sio kwetu, hapa sio kwetu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Nasema hapa sio kwetu.
Amen.
Ngoja nikwambie, sisi hapa duniani ni kama wapangaji, tunapita, tuna kwetu joo.
Amina, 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 amina. Amen.
Ayaya, tuna kwetu joo.
Amen. Yes.
Mgeukie jirani yako mwambie tuna kwetu wewe.
Na kwetu wewe.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ngoja nikwambie, unaweza kufikiria labda hapa duniani watu wote kwao ni mbinguni.
Mm.
Hapana, Biblia inasema waongo na watenda dhambi kwao ni kuzimu.
Mm. Amen.
Kwao ni kuzimu.
Amen.
Sema lakini mimi kwetu ni mbinguni, kwetu ni mbinguni.
Lakini mimi kwetu ni mbinguni. Kwetu ni mbinguni.
You see, wale wazee wanasema walikufa ingali hawajazipokea zile ahadi, lakini anasema sasa wanautazamia ule mji mpya, ule mji wa mbinguni, mji unaopendeza.
Amen. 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 Amen.
Ai, sisi tuna mji mbinguni.
Amen.
Bwana ameenda kutuandalia hayo makao.
Amen.
Lakini sasa pamoja na kwamba ameenda kutuandalia makao, ametaka tukiwa hapa duniani tutawale.
Mm. Amina.
Tukiwa hapa duniani ambapo tunapanga tutawale. Ngoja nikwambie, wawekezaji wakija hapa Tanzania, wakija watanunua ardhi, wakishanunua ardhi watawekeza, wakiwekeza watapiga hela, watapiga hela, watapiga hela, ila haimaanishi hapa Tanzania ni kwao.
Amen. Kwao.
Wakishamaliza wanarudi kwao. Ndio tulivyo sisi hapa, tumekuja kupiga hela.
Kwao. Amen. Amen.
Yaelewa, tumekuja kupiga hela hapa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
So you see, wale watu wameenda na ile mentality, wakakutana na mazingira. So kweli walikutana na majitu makubwa. Ni kweli kabisa walikutana na nchi inayowala watu.
Watu.
Hawasingeweza kutoa ripoti za uongo. Yaani kile walichokuwa wanakiongea ndio ulikuwa uhalisia.
Amina.
Na anasema ni nchi inayowala watu.
Amina. Watu.
Lakini nakumbuka Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi Yesu nimeushinda ulimwengu.
Dhiki. Moyo. Ulimwengu.
So wale walioenda walienda kama duniani, walikuwa hapo kwenye ulimwengu ambao una dhiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini katikati yao, sema katikati yao, sema tena katikati yao, kulikuwepo na jamaa anaitwa Caleb na anaitwa Yoshua.
Katikati yao. Katikati yao. Amen.
Hawa vijana wawili walikuwa ni majiant, sema walikuwa ni majiant.
Walikuwa ni majiant.
Walikuwa hawatishwi na hali ya hewa, walikuwa hawatishwi na hali ya nchi, walikuwa hawatishwi na mazingira ya nchi.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, hali ya hewa haitanitisha, hali ya nchi haitanitisha, mazingira ya nchi hayatanitisha, hali ya jaribu haitanitisha.
Kwa jina la Yesu, hali ya hewa haitanitisha, hali ya nchi haitanitisha, mazingira ya nchi hayatanitisha, hali ya jaribu hayatanitisha.
Sema nashinda, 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 nashinda kwa jina la Yesu.
Nashinda, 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 nashinda kwa jina la Yesu.
Mwanangu, madaktari wasikutishe wewe.
Amen, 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 amen.
Narudia tena, madaktari wasikutishe.
Amen.
Wanaweza wakwambia mwanangu, yani kwa hii hali yako tunavyokuona wewe huwezi kuzaa.
Mm,
Watu ambao huwa na tatizo kama la kwako huwa hawawezaki kuzaa.
mm, mm.
Okay, huwa hawawezi kuzaa wapi? Ni wapi? Kwenye nchi, kwenye dunia, kwenye ulimwengu.
Nchi. Amina.
Wewe unakumbuka neno nasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi Yesu nimeushinda ulimwengu.
Amen. Dhiki. Moyo.
Kwa mazingira hayatanitisha, mazingira hayatanibabaisha.
Amen. Amen.
Jamani, haleluya!
Amen, amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Ona ulivyo tajiri sasa, ona wewe, jione tu mwenyewe. Fungua macho yako, jione ulivyo tajiri, jione ulivyo mshindi, jione unavyofaa kwa Mungu, jione jinsi anavyokupenda.
Amen. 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 Amen.
Sema mimi napendwa, sema mimi napendwa.
Amen. Mimi napendwa. Mimi napendwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wewe hamna kitu ambacho unaweza kukifanya kwa Yesu, hicho kitu ndio kimshawishi yeye kukutendea.
Mm. Amina.
Yesu kututendea sisi, anatutendea kwa kitu kinaitwa neema. Ndio maana yeye anasema Musa alikuwa na mkono au alikuja na mkono wa Torati, lakini yeye alikuja na mkono wa neema.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Yesu hakutendei wewe kwa sababu wewe ni mwaminifu sana.
Amen. Amina.
Yesu hakutendei wewe kwa sababu unatoa sana.
Amina. Amen.
Yesu hakutendei kwa sababu wewe ni mzuri sana.
Amen.
Yesu anakutendea wewe kwa neema yake. Yaani sio kwamba wewe unastahili kupata ambacho Yesu anatakiwa kufanyia.
Amen. Amen.
Hapana, wewe haustahili.
Amen.
Yesu anakutendea kwa sababu amekupa neema.
Amen. Amen. Amen.
Akina Musa wakati wanapewa nafasi ya kutoka kule, sio kwamba walikuwa wanatenda mema. Wakiwa kwenye ile nchi ya Misri walikuwa wanatenda dhambi kama kawa, walikuwa wanamkosea Mungu kama kawa, lakini pamoja na kumkosea kote, Mungu alichokiangalia, aliangalia ni ule upendo wake alionao, ule upendo aliokuwa nao.
Amen.
Upendo huu mimi nawatoa.
Amen.
Mwanangu, wewe pale nyumbani kwako haumpi mtoto wako mshahara. Yaani mtoto wako huwezi kusema nitamsaidia au nitamfanyia au nitampa mahitaji yake kwa sababu anaosha sana vyombo, kwa sababu labda anafyeka sana nyumba, kwa sababu hamna.
Amina.
Yaani akishakuwa mtoto wako automatically, utake usitake, utamsaidia.
Amina. Amen.
Hivyo ndivyo ambavyo Baba yetu anatufanyia. Yaani sometime kweli kabisa unaweza mwanao kawa ndio saji la mwisho, ndio saji la mwisho, lakini neema ya Mungu ndio inayotupatia.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Fungua ufahamu wako, acha kujifunga, ondoka kwenye hilo gereza, sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba tumalizie hapo, tumalize. Mungu wangu, sina saa leo, naenda tu kama kipofu, sina saa. Twende, tuliishia wapi, mtumishi wa Mungu? Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hao, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya na ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko, tumalizie mstari wa mwisho tunaupenda, anasema kisha huko tuliwaona Wanefi wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefi, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Sasa imani inaanzia kwenye nafsi ndani. Muda wangu umeisha. Imani inaanzia kwenye nafsi ndani.
Amina.
Unanielewa mtumishi wa Mungu?
Amen.
Kwa hiyo kuna vita unayopigana, na I think hapa ndo tutaanzia kesho. Kuna vita ambayo wewe unaipigana kwenye nafsi yako,
Amen.
na hiyo vita inaathiriwa na mambo yafuatayo. Cha kwanza, inaathiriwa na mazingira, ambayo hayo mazingira yanatokana na kile unachokiona kwa macho yako, yanatokana na kile unachokiona au kile unachokipitia au hali halisi ya nchi ilivyo.
Amina. Mm. Amen.
Yale mazingira unayopitia, nafsi yako ndani inakwambia. So unaona hawa watu walipofika kwenye ile nchi, Biblia inasema tuliwaona watu warefu mno, waliwaona watu warefu mno. Alafu hao watu walivyowaona wao, jinsi walivyojiona wadogo, wakajiona kwenye nafsi zao kama ni vipanzi tu mbele ya wale watu. And then Biblia inamalizia inasema ndivyo hao watu walivyotuona. So kabla watu wengine hawajawaona kwamba ni mapanzi, walianza wao wenyewe kujiona kwamba ni mapanzi. Ndio wale watu wakawaona kwamba ni mapanzi. Yaani unaanza kujiona wewe ndani yako. Ukisoma Mithali 23 mstari wa 7, Biblia inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kinaanzia huku ndani unavyojiona, ndivyo inatokea nje. Kwa hiyo nje yako ulionayo sasa hivi inakuwa determined na Unavyojiona ndani yako. Okay. Ukiona kwamba hauwezi kufanya jambo fulani, yaani wewe kwenye nafsi yako ndani, ukiona kwamba huwezi kufanya jambo fulani, hilo kitu linatokea, linakuja linaataki ufahamu wako. Likishavamia ufahamu wako, kila mazingira utakayokuwa unayaona, hata kama hayo mazingira yanakuruhusu kufanya, nafsi yako ndani itakuwa inakukataza, kwa sababu ndani yako hivyo ndio ambavyo umejiona. Mnanielewa watu wa Mungu? So kila ambacho unajiona, vile unavyojitazama, vile unavyojiangalia ndani, hiyo ndio inakuwa effect yako ya nje. So kuna mambo Mungu ameshindwa kukutendea, si kwamba hawezi, ni kwa sababu wewe kwenye nafsi yako umeiona, umejiona hivyo, na nafsi yako nimekwambia inaathiriwa na mazingira ambayo wewe unayapitia. Hawa watu walijiona kwamba ni mapanzi baada ya kuwaona wale watu warefu. Hakukuwa na jambo lingine. Before walikuwa na ujasiri kabisa, walikuwa na ujasiri kabisa, lakini walivyowaona wale watu, Biblia inasema ndio wakajiona wao ni mapanzi mbele ya wale watu. Bwana Yesu asifiwe. So mazingira unayokutana nayo, pale ulipokutana na daktari wako akakwambia aina ya ugonjwa huu watu hawaponagi, kile kikachukua nafsi yako ikalikapcha lile, ikakaa ndani yako. Baada ya kukaa ndani yako ukaliamini, baada ya kuliamini inafanyika kuwa haki. Kumbuka, chochote unachokiamini unapewa haki ya kuwa nacho. Kwa hiyo kama umesikia kwamba wewe hiki unachoumwa huwezi kupona, hivyo ndio madaktari walivyokuambia, au ndio watu uliowasikia wamekwambia. Ukisikia watu wanasema hivyo, wewe ukalipokea, nafsi yako ikalichukua, ndani ukaanza kujiona kweli mimi siwezi kupona, ndio maisha yako yanabakia hapo hapo. Hata mchungaji akuombeeje hapo hapo, ukutane na mitume, hapo ukutane na manabii. Mwanangu, hata tuombeje, tufunge maombi gani, kama ufahamu wako na nafsi yako imekuwa attacked, imevamiwa, imebakia kwenye ile hatua ya chini ya kwamba mimi siwezi kutoka hapa, siwezi kufanya hiki, siwezi kupona hiki. Huwezi kupona, huwezi kufanya hiyo biashara,